Namna hiyo, msikilizaji na mtazamaji wetu wa Jadi Yetu, karibu na nianze kwa kukusalimia amani ya Mungu idumu kwetu, idumu na kwa wengine wote pia. Karibu kwenye somo ambalo linatolewa hapa na Mwami Rokoko Ro Wominige wa 786 himu ya kuishi kwa waja. Endapo ukihitaji masomo haya, basi usisite kututafuta kwa namba za simu zifuatazo. Ukiwa nje ya Tanzania, usisahau kwa kuanza na alama ya kujumlisha 255 747 088 500. Kwa wewe uliopo Tanzania, anza na 0747 088 500. Tutumie ujumbe mfupi au tutafute kwa WhatsApp tukuunganishe kwenye magrupu yetu ya Jadi Yetu, na huko utapata masomo mengi yanayohusiana na jadi, asili, tamaduni, mila na desturi. Vile vile masomo mbalimbali ya Mwami Rokoko yanapatikana YouTube, andika Jadi Yetu, na hapo usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare YouTube channel yetu. Na chochote kile unaweza kuuliza kupitia kwenye YouTube channel yetu kwa kucomment kwenye somo husika, na Mwami Rokoko atakujibu kama ulivyouliza. Na moja kwa moja twende tukamsikilize Mwami Rokoko kwenye somo la leo. Mwami Rokoko, karibu.
Asante mwalimu uliyependa kujua ustawi wa maji aina ya ziwa na bahari na mito kwenye kuishi kwa watu, ili haya mambo yaweze kuwa ustawi mpana na unaoweza kuwasaidia watu, unatakiwa kuwaje? Asilimia kubwa mimi naongelea kwenye hatua ya asili na jadi, kwa sababu yenyewe ndiyo ilitangulia kuwa na maadili ambayo yalitupatia ufasaha wa tangu zamani. Kwenye asili na jadi, watu waliokuwa wanaishi pembezoni mwa ziwa ima bahari, yalikuwa yako mambo naendelea kuyasema hapa kwa lengo la ustawi wa sehemu hizo na namna zake. Zamani walikuwa hawali vitu kwa ushabiki tu. Zamani walikuwa wanaishi kwa miko na miko fasaha, kwa maana ya makatazo fasaha, ndiyo nitakayeyachanganua hapa ili uweze kuelewa ni kitu gani kikifanywa kwenye mazingira ya ziwa ima bahari ima mto mkubwa, nini kinaboresha mazingira ya kuishi kwa watu. Swala la kuweka sharti la kuziwia watu wasiweze kufanya uvuvi wao ndani ya miezi mitatu, ili sharti lilikuwa liko ndani ya asili na jadi, na wanaotekeleza kwa kufata sharti hilo huwa wanaweka tu mikakati kwa sababu ya kutoathiri wafanyabiashara wa bidhaa hizo. Mikakati ambayo huwa inawekwa ni kuhakikisha ziwa likiziwiliwa miezi mitatu, watu wasivue, mitatu inayofuatia watu wanavua. Ilikuwa inakwenda hivyo 3, 6, 9 mpaka 12. Samaki haikuwa chakula muda wote kama dunia ya sasa imevyojinakirisha. Ndiyo maana kukawa kuna samaki kavu, kuna samaki sindikwa na kuna samaki wabichi. Elimu hii ya kuweka samaki kuwa wakavu ilikuwako tangu zamani, kwa sababu ya nyakati fulani samaki zilikuwa haziruhusiwi kwenda kuvuliwa kwa sharti hilo. Watoto wa sasa wamebaki tu kuishi kwa ushabiki Na kutojua misingi iliyofanya chakula kuwa kingi zamani. Leo mboga zinaliwa pasina mpangilio na pasina misimu halisi, ndiyo maana maradhi na magonjwa yamekuwa mengi, kwa sababu watu wanakula vitu holela kwa misimu isiyostahiki. Wao wanatumia vitu hivyo kwa sababu tu vipo. Kupitia athari hiyo imefanya watu wale samaki muda wote, wakati samaki sio jambo la kula muda wote. Ilimefanywa mtu awe anakula nyama muda wote, wakati si sahihi mtu kula nyama muda wote. Yote haya yameletwa na hatua ya kupoteza mwelekeo wa asili na jadi yetu na sehemu zetu kudumaa kwa watu kufanya mambo ya hovyo kwenye maeneo husika yanayotoka bidhaa hizo. Najua waalimu mbalimbali mnanielewa na mlojaliwa akili mnajua wazi kwamba Mungu aliumba kwanza, akaweka akili, alafu akili ikaongozwa na direction fasaha ambao ndi muujiza wake, ambao muujiza huo ulianza kumdirect mtu wa kwanza, na kisha yeye akaukopi huo usahihi kwenye muujiza wake Mungu, na kisha yeye akawaachia watoto wake usahihi walioutii. Sasa dunia ya sasa, kwa sababu watu wanachukulia mambo ya asili na jadi ni mambo ya kizamani na ujinga, kumbe haya mmeyapa usasa, haya mambo ndo yatakuwa na ujinga mkubwa kupitiliza, kwa sababu zamani watu walikuwa hawana athari yoyote, nyie mna athari kubwa na ujanja mmeojifanya kuwa nao. Nyie wa dunia ya sasa mmeojifanya kwamba nyinyi ni wajanja kwa sababu ya kubadilisha mafasheni na vitu mbalimbali mnavyoviona katika dunia hii bila kujua na kuzingatia misingi. Nyie ndo mko kwenye athari kubwa na mnaumwa vitu vingi msivyovijua kwa sababu mko kinyume na misingi. Kwa hiyo likiongelewa swala hili la halaiki na likaja kwangu kama kamati kubwa ya jadi kwa kuwafikishia watu wote waweze kujua usahihi ni upi, mimi naelezea namna usahihi ulivyojulikana tangu zamani, na wewe ukiuishi huo utaishi pasina madhara ya aina yoyote kwenye mazingira. Ndiyo maana neno hili linaihusu serikali yetu. Serikali yetu kutengeneza mirabaa itakayoweza kusaidia raia wetu kutoathirika kipindi ambacho mambo fulani yameziwiliwa. Dunia ya sasa, dunia ya leo ni dunia ya kuambiwa kwanza ukweli, alafu mkishakaa muujue ukweli ndo mnajua mmekosea wapi. Leo ukiwaziwia watu wanaovua samaki wataandamana na kusema serikali imewaonea, kwa nini iwaziwie wao na wakati ile ni hatua ya kulisha watoto na familia zao kwenye namna ya haki zisizojua ukweli? Mtaona watu wamechukua haki wamewapa hao walalamikaji bila kujua ukweli unasemaje. Ndiyo maana mvua samaki aliambiwa auze samaki mbichi kwa msimu wake na aweze kuweka samaki kavu kwa baada ya msimu wake ukiisha, ili ibakie kuwa faida yake ya baadaye. Ndiyo maana kukaja hatua ya kula samaki mbichi na samaki wa kukausha. Samaki wako wa kukausha kwa moshi, wako samaki wa kukausha kwa chumvi kali, wako samaki wa kukausha kwa jua tu, Wako samaki wa kukausha kwa mitindo mbalimbali. Mitindo ile ilifanywa tangu zamani kwa sababu nyie muweze kuendana na misimu stahiki. Hata kama mnafanya biashara zenu, basi mnajua wazi msimu fulani ni msimu wa samaki kavu, nami niweke store hapa ili ukifika msimu huo nitawauza samaki hawa kwa kipindi hicho. Jambo hili halifanywi na mtu mwingine, ndugu mwananchi. Jambo hili linafanywa na wewe kuungana na serikali yako kuuishi huo mkakati. Samaki haziwezi kuvuliwa kila siku ukawa ni ustawi huo, na minyama haiwezi kuliwa kila siku ikawa ni ustawi huo. Ustawi huo unajengwa, mboga gani zitumike kwa wingi kwa wakati fulani, kwa lengo ya mboga zingine zije kuwa kwa wingi kwa wakati fulani. Haya mambo Mwamilokoko ninayazungumza kwa sababu ndiyo uishi wa kuishi kwa watu na hatua zao, na kwa sababu ni usemi wa jamii pana, lazima mjue kwenda kinyume na misingi ya asili na jadi kwenye kuishi, tutakuza vijana wenye njaa kubwa, tutakuza vijana wenye akili mbovu, tutakuza vijana watakaoenda kujipa fani wasiokuwa nazo. Sababu kubwa, tawala zetu zinapasa ziwe zinasikiliza nani ana akili pana kuhusu wanaoishi, na wao kama watoto wetu wa nchi walioko madarakani wachukue hatua ya kulishikilia hilo kwa lengo la kuweka ustawi kwa raia wao. Leo ukiona watu wengi wanaandamana ni njaa. Ukiona watu wengi wana shurba mbalimbali ni njaa. Njaa ndi chanzo cha kuleta maasi ya kila namna na watu kujigeuka na kujibadilika kwa mabaya. Zamani hamkuwa mnasikia sana swala la uasi kupitiliza, kwa sababu zamani watu walikuwa na uwezekano wa kula kwa namna walivyokuwa. Leo hii mmebaki mnajiongopea tu na kusema kwa sababu zamani walikuwa wachache, sasa hivi sisi ni wengi. Hii si lugha ya kweli. Hii inayotamka hivyo si lugha ya kweli. Unachotakiwa kujua, watu wakiwa wengi wanapaswa kuishi kwenye mkakati, watu wakiwa wachache wakiishi kwenye mkakati, wote wanakuwa kwenye ustawi wa namna moja bila athari. Watu wa sasa na mataifa yetu ya sasa yanaishi kinyume na mkakati halisi, yamebaki kuishishwa mikakati ambayo ni ya kuja kupangiwa na watu ambao hawawezi kutupa chachu ya maendeleo ya uzima wa watu wetu kustawi. Sasa leo samaki zinatibiwa, leo wanyama wanatibiwa, na mpaka vyombo vya uvuvi leo vimekuwa vya kuvua kwa sumu. Hii yote ni kufubaa kwa akili. Hii yote ni ufubazi wa akili. Katika kuelimishwa, tunachukua nafasi hii kuelezea kuyakuza makosa, kuyafanya maisha ni kutengeneza urasmi wa dhambi kwa wanaoishi. Makosa siku zote huwa yanakosolewa, hata kama watu wanayaishi wengi kiasi gani, kwa sababu wale wengi wameishishwa hivyo pasina kujua. Ndo maana jamii yoyote inapaswa kukosolewa ili ijikosoe, turudi kwenye ustawi wa mtu, kuto kumuathiri mtu mwingine kwa asilimia kubwa. Leo mtu anamuathiri mtu mwingine kwa asilimia kubwa kwa sababu ustawi ni mdogo sana ndani ya kuishi kwa watu, na miundombinu ya upataji imekuwa midogo sana.
Ndiyo maana kazi zinazofanyika sasa hivi mnasema mnazipiga laana, mnazilaani, lakini jichunguzeni nyie mnaolaani wengine. Kaeni kuchunguza nyie mnaolaani wengine. Mmesha uzungumza ustawi watu wanavyopasa kuishi. Kwa hiyo ustawi ulianza kwenye maisha ya kula na kunywa na mazingira yake. Kwenye somo hili linakuelimisha kwamba bahari kwenye ukanda uliopo ndani ya taifa fulani, na mkiwa kama ni bara letu la Arikas limelokuja kuitwa Afrika, labda nchi fulani na nchi fulani mmechangia mikondo fulani ya ziwa. Hapa ndiyo maana ya neno serikali kuwepo. Hapa ndiyo maana ya kuonyesha rais fulani umechaguliwa. Hapa ndo tunaona kwamba pale kuna mkubwa wa majeshi, na hapa ndo tunaona kuna ngazi fulani zinasimamia mambo yetu. Kwa hiyo viongozi hawa, jumbe kama hizi zinawastahili na ziwe tamko kwao. Wao wana muhimili wa kukaa, kukutana, kuelewana kwa ajili ya mazingira ya watu wa ustawi wa eneo lao. Mfano, Mtanzania unaishi kwenye katazo hilo, Mzambia yeye bado hajaona kwamba hilo jambo ni fasaha, na Wazambia na Watanzania wameoleana, wanaingiliana, panda teremka, wa huku wanakwenda kule. Sharti lako hili litakuwa lina maana gani kama serikali haijachukua msingi huo? Kwa hiyo sharti hili likipelekwa Zambia, sharti hili likapelekwa Kongo, sharti hili likapelekwa Burundi na nchi ambazo zimepakana kwenye kigezo cha jambo hilo, mnakuta mnastawisha jambo kwa ajili ya watu wenu ambao mnawasimamia kwenye mataifa husika. Sasa leo raia wa sasa wanataka kila kitu waiachie serikali, na baadhi ya vitu vingi serikali nataka iwaachie raia wavifanye wenyewe. Nini kitatokea? Raia ukimwachia kitu afanye yeye kama yeye bila sharti husika ambalo liko kwenye ustawi, raia atafanya kitu tu ambacho kwake anakiona kina faida, hata kama kina athiri mazingira. Jambo lolote likishakuwa lina faida kwa mlengwa, utaona ataliwekea mpaka mawakili kwa kulipambania, kwa sababu kwake lina faida. Lakini likishakuwa ni jambo la kitaifa, moja kwa moja hakuna mtu ataweka wakili wake pale, kwa sababu ni jambo linajulikana kama ni East Africa Mashariki na Kati. Wote tumeishi kwenye sharti hilo, na watu wetu hawa hawaishi tena kwa njaa baada ya kupewa elimu kuwa hivi vitu viko kwa ajili yao. Ndugu wananchi, nasema na wananchi wa sehemu mbalimbali, ila wale watakaojidadavua kwa akili zao kutoka kwenye nchi yoyote, hao ndo watakuwa wameona msingi wa neno hili. Lakini neno hili linatoka ni Tanzania kuwaendea watu wote wanaoishi kwenye mazingira. Mambo haya mmekuwa mnauliza ni kwa sababu mnaona namna tunavyozidi kuharibikiwa, na huku tukiwa tunasifiwa kwamba tuna ardhi nzuri, tuna mikondo ya maji, tunajidaia maji tu yametoka kwenye mlima yameporomoka. Yaani kuna vitu fulani ukivitazama kwa akili za kawaida unaona watu wanachojidaia ni kitu gani. Ukiingia mtaani unakuta watu wana njaa ya kiasi gani, unajiuliza mpaka kichwa kinachanika. Huyo mtu anayejidaia maji ya kuporomoka kutoka mlimani, anaporomoka tu yametoa povu pale. Mtanzania hayo maji yanamsaidiani? Akienda tu akipiga picha yake pale, anaona picha imetoka vizuri kwenye maji yale, anakwambia tuna mikondo ya maji. Mnafata taratibu zake? Taratibu za maji hazifatwi. Taratibu za maji, ndugu zangu, zilifanywa tangu na wazee wetu, na wale wazee wetu Mnayekaa kuwaita wazee wetu, na sisi tutakuja kuwa wazee wa hawa wanaotusikiliza. Kwa wewe umeojipa utoto ukafikiri wewe haukui, wewe uliojipa ujinga ukafikiri labda wewe huna watoto mtaani, ukaathiri mazingira kwa kuhisi kwamba hichi ulichozaa sio kizazi chako. Jitazame. Ndio maana neno la kukaa kuwasingizia wazee zamani walikuwa hivi, haya mambo ondoweni, kwa sababu sisi ndo wazee wa sasa. Tukishindwa kuyasema yale waloyaishi wale wazee kipindi kile, sasa hivi nyie mtaishi maisha mabaya sana, kwa sababu hakuna mtu anayewaambieni jambo. Kupitia aso hii ya kuishi kwenye mazingira ya maji, ni somo halisi kabisa ambalo linatuelimisha. Maji yoyote yalikuwa yanaishi kwenye masharti ya miezi mitatu mitatu. Kinachoogopesha serikali zetu ni kulalamikiwa na wananchi kuhusu njaa kwa wale wanaofanya kazi ya hizo samaki. Kumbe ndugu zangu, nyama zinaliwa, uyoga unaliwa, samaki zinaliwa mbichi na kavu, nyama zinaliwa mbichi na kavu, na vyote hivi wazazi wetu walikula kwa nyakati kutokana na misimu. Viazi ndugu zangu vinaliwa, miogo inaliwa, na mambo mbalimbali yanaliwa, na sio lazima mtu kula vitu karirishwa. Haya mambo ya watu kukawa na kula vitu vya kukaririshwa, ndio maana kuna tamaduni mbalimbali zimeingilia kati kuja kusema tu hiki ni haramu na kile ni haramu. Sababu kubwa ni nini? Ni kwa sababu pengine ilikuwa ni haramu kwa mtu fulani wa jamii yao, alafu ile haramu inataka kuja kuambukizwa iwe ya kila mtu, wakati kila mtu kimantiki ana haramu yake. Na kwenye jadi mkaelezwa haramu kwenye kula ni kutokula nyama ya mtu mwenzako tu, na kutokula sumu huku ukiwa unaijua, kula kiumbe ambacho kimewekwa kwenye masomo halisi kwamba hichi kiumbe kina mema ya kuishi upasi kula. Somo la jadi limechanganua mambo haya, na viumbe vyenye mema ya kuishi vinatathminika kwa muonekano wao na taswira zao. Watu walikatazwa wasile viumbe vya namna hiyo, lakini viumbe hayawani hubaki kutumiwa kwa kuliwa, isipokuwa kwa kufata mkakati unaosemwa hapa. Kwa hiyo ukija kusema kitu fulani hapa hakiliwi, sharti ambalo liko wazi kabisa ni hilo kwamba mtu huwezi kumla mtu mwenzako. Lakini huyu hapa alagi kambare, wale pale wanakula. Huyu hapa alagi samaki fulani, wale wanakula. Huyu alagi mnyama fulani mwenye kwato, wale wanakula. Hizi haramu na halali waliojipa watu, hizo uwaga zinachanganuliwa kwenye elimu za kiimani. Na huko kote tumeshaweka uchanganuzi ili raia wajue namna ya kuishi, kwamba uharamu halisi unatokana na nini. Kwa hiyo jambo linaweza likawa haramu kwako wewe, lisiwe haramu kwa mtu mwingine. Wewe ukala samaki kambare ukatoka mapere, mwingine akala samaki kambare akanona na kunenepa. Kwa hiyo unatakiwa kujua hiyo inabaki kuwa haramu kwako wewe unaotoka mapere, na sio kwa yule ambaye ananeemeka kwa ya kwake. Hapa ndio haramu zikagawanyika, na ustawi mwema ndio ukawaelezeni namna ya kuishi kwenye viumbe hayawani, namna ya kuvisimamia, kukontrol mazingira. Kwa hiyo somo halisi hili watu wamelilalamikia muda mrefu na kuhitaji niliseme kuhusu ukondo wa maji. Maji yoyote, bahari, mito mikubwa, mabwawa makubwa sana ya hifadhi, moja kwa moja yote yakifuata sharti hilo tu huwa yana ustawi, na wakihitaji ustawi fasaha na uliokuwa zamani zaidi kiroho, wanapaswa sasa kuja kwenye ofisi zetu za jadi kueleza ni nini huwa kinafanywa Zile roho zinakuja kuwa saidizi ya upatikanaji wa mboga halisi. Hayo tunayasema ndani ya ofisi za jadi kwa utiifu, kuwaambia wale ambao tayari wamekuwa sasa ni wasimamizi wa kuleta mboga hizo kwenye jamii. Kwa hiyo ndugu zangu, mkiona mambo yanasemwa kwa ajili ya jamii yetu, mnapaswa kujua jamii yetu inapaswa kwanza kuambiwa uhalisia ulivyo. Na uhalisia hapa duniani ulikutwa umeshafanywa na Mungu. Haya yaliyobaki kuwa makosefu ni madhaifu ya viumbe ambayo yanarekebishika kuanzia ndani na nje ya serikali. Ni mambo yanarekebishika kwa sababu ni watu tu wanayepaswa kuambiwa ni kitu gani kinawafaa watu na ufasaha wake. Kwa wote waliojaliwa akili timamu wanajua nimezungumza kitu gani hapo kutokana na ustawi wa jamii pana, na niweze kumshukuru ndugu tu alioleta hoja yake kwa niaba ya kwenda kwenye jamii pana kwa lengo la ustawi, nini kinastahili sisi kuishi hivyo katika taratibu za wingi wa jamii na watu wake. Niwashukuru ndugu wanahoja, majibu halisi tu yamekaa yako hivyo, na huo ndio ufasaha. Asanteni.
Msikilizaji wa Jadi Yetu, nadhani umemsikiliza Mwami Rukoko kwa umakini mkubwa sana. Acha nikukumbushe namna ya kutupata endapo ukihitaji somo hili, tutafute kupitia namba hii. Ukiwa nje ya Tanzania, usisahau kuanza na alama ya kujumlisha 255 747 088 500, na ukiwa ndani ya Tanzania anza na 0747 088 500. Popote pale ulipo duniani, tutafute kupitia namba hiyo, tutakutumia somo hili na litakufikia. Nikushukuru kwa kumsikiliza Mwami Rukoko kwa somo hili la leo. Endelea kufuatilia Jadi Yetu.
Tukaribie Lubunga kwenye mema ya wazee kimungu. Mema ya wazee tutayapata Zambari, mema ya wazee tutayapata Zambari. Kwa wana wote kusali kwa Mungu, kuomba, kuabudu, kuomba, kuabudu. Zambari ndo siku yetu kamili kwa kumsalia Mungu ndani ya wiki. Kwa wacha Mungu siku zote fanya yako, lakini siku moja ni muhimu kwa ajili ya mambo ya kimungu. Faida yake ni kujua hatua ya kuendelea kuishi. Ukipuuza hasara za dunia utazipata, na hasara mbeleni unakokwenda utazipata. Mema ya wazee tutayapata Zambari, mema ya wazee tutayapata Zambari. Kwa wana wote kusali kwa Mungu, kuomba, kuabudu, kuomba, kuabudu. Wasihi wamehusia mambo mengi, kuachana na mabaya, kushikana na mema. Asili yetu pia imesema mema ni ya msingi, kwa kuwa ndio mwendelezo wa kuishi. Tusipuuze jema, kwa sababu lenyewe ndo nguzo ya kulea watoto wetu. Mema ya wazee tutayapata Zambari, mema ya wazee tutayapata Zambari. Kwa wana wote kusali kwa Mungu, kuomba, kuabudu, kuomba, kuabudu.
Sopri Dewo Ochi.